Right, ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza 2021 na ndani ya weekend hii ni Jumapili na uko na Tecla Chuni na katika Lubuva TV. Leo bwana, kama sikosei jana ilikuwa tarehe 2 na tulikuwa na Manyaksi ambaye yeye alikuwa anahusika na kupiga picha. Nikasema sio kinyonge sana, ngoja tuwaletee mtu mwingine mwenye kipaji zaidi na zaidi. Leo bana niko na mtu mkubwa mwenye vipaji vyake ambaye jamani kuna watu wamebarikiwa aisee. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina la kisanii wananiita Vertex Africa, ila kwa jina la kiofisi wananiita Gaspar Benson.
Gaspar, ni mwanafunzi?
Yeah, ni mwanafunzi.
Wa wapi?
Mwanafunzi toka chuo cha Sokoine Mazimbu, kozi ya utalii, bachelor ya utalii.
Unasoma tourism?
Yeah.
Mwaka?
Kwa sasa ni mwaka wa mwisho. Finalist wenyewe wanapenda kujigamba.
Bana. Emrudia hiyo kozi vizuri, hawajaisikia.
Kimombo tunaita Bachelor in Tourism Management, lakini Kiswahili tunasema kozi ya uendeshaji wa utalii.
Bana. Yuko tourism management inaitwa utalii. Sasa utalii na mambo ambayo yako mkononi ndio sielewi sasa kama atakuwa anawapigia swala au Simba, bado sijajua vizuri. Hebu na umeshika nini mkononi mwako?
Mkononi naweza nikasema wanaoniona wanaona nimeshika nini, ila kwa mimi nasema nimeshika, huwa napenda kuniita mchumba wangu. Lakini kwa jina sahihi tunasema ni gita.
Jamani, nikasema mchumba wake. Swali la kizushi nilokuwa nalo hapa. Una pisi?
Hivi ni nini maana ya pisi kwanza?
Basi ngoja niende direct. Una girlfriend?
Okay, girlfriend, nope.
Ki girlfriend kakana hapa. Kakana girlfriend kama Manyaksi alivyomkana girlfriend wake.
Honestly sina.
Hauna?
Yeah, sure.
Okay, kwa hiyo mchumba wako ni gitaa.
Yeah, sure.
Hauna mpango hata kuwa naye?
No, huwa tunasema muda unaamua. Nadhani muda bado hujaamua mimi kumpata, ila muda ukiamua basi nitampata.
Jamani, kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu hujampata.
Wapo wengi. Samahani, sio kwamba na despise, wapo wengi lakini nadhani muda bado hauja kuwa na maamuzi kwangu kumpata girlfriend.
Okay, turudi sasa hapo kwenye mpenzi kimapenzi gita. Turudi hapa. Nani alikufundisha?
Historia yake naweza nikasema ndefu ya mimi kujua gita, lakini ni fupi pia. Nimeanza kujifunza gita semester ya pili mwaka wa kwanza. Na kujifunza kwangu kulikuwa ni mimi mwenyewe na YouTube. Kwa hiyo naweza nikasema YouTube ni mwalimu wangu mzuri wa gita.
Nani alikuinspire sasa, yani mpaka ukaanza kupenda? Maana umefikia chuo ni chuo ndo kimetimiza malengo.
Sure. Wanaotuinspire ni wengi. Wengine tunaona kwenye media kubwa, wengine tunaishi nao, wengine tunapishana nao mitaani hivyo. Lakini aliyeni inspire sana ni naweza nikamtaja afu no, brother mmoja alikuwa akipiga gita chuoni hapa hapa akijifunza. Na katika kujifunza kwake mimi nilibe inspired sana kutaka kujua gita. Kipindi hicho nilikuwa naimba lakini sina radha ya chombo chochote ninachoweza kupiga. Kwa hiyo nikatathmini, nikaona okay, chombo ambacho naweza nikatumia ambacho kikawa reliable muda mwingi, nikawa nacho muda mwingi, nikakipata sehemu yote nakipiga sehemu yote natembea nacho. Nikaona ni gita. Kwa hiyo bro alianza kuniinspire sana. Bro anamuita Sultan kama sijakosea, amemaliza muda mrefu miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo sasa bro aliniinspire sana. Basi baada ya pale nilitamani anifundishe lakini alikuwa busy. Basi ndo nikatafuta gitaa langu, nikatumia YouTube kama mwalimu wangu. Then mpaka kufika sasa nipo kiwango fulani cha upigaji wa gitaa, lakini sio sana. Yeah.
Mashallah. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba YouTube wewe ndio imekufundisha.
Yeah, exactly.
Okay. Mafanikio gani uliyopata sasa mpaka sasa ukimiliki gitaa?
Mafanikio yapo ambayo yanaonekana, Alafu na hapo mafanikio ambayo hatuyaoni, mtu akiniangalia hayaoni, ila mimi nayatathmini naona kweli nimefanikiwa. Kwanza kwa mafanikio ya nje ambayo yanaweza yakaonekana, kumiliki gita tu kwanza naona nimefanikiwa, cha kwanza. Lakini cha pili, nimepata watu wengi ambao nilikuwa kiuhalisia siwajui, na nilikuwa sitegemei kama nitakutana nao, nitakuwa family nao, lakini nimekutana na watu kama hao wengi sana, wengi sana. Mziki ni kitu ambacho niseme ni kiunganishi kikubwa cha watu. Kwa hiyo imeniunganisha na watu wengi ambao siwafahamu hapa hapa chuoni, nje ya chuo, nje ya Morogoro, wengine Kenya, Instagram, si unajua Instagram wapi, mtu ana appreciate, unaona? Kwa hiyo nadhani hilo ni moja kati ya mafanikio, lakini pia mafanikio ambayo naweza nikasema hayaonekani, lakini mimi nayahisi nimefanikiwa, nahisi nimefanikiwa ni tiba ya nafsi yangu. Mziki pamoja na kupiga gita imekuwa ni tiba kubwa kwa mengi ninayoyapitia. Kuna mengi ninayopitia, sio? Hasa kupitia gita, kupitia mziki, huwa najitibu kwa vitu vingi, kwa vitu vingi. Kwa vitu vingi huwa naona yes it's fine, hata kama nikapitia gumu lipi, lakini nikishashika gita nika play some chords, basi naona yeah, everything is fine, unajua? Yeah.
Bana, ushasikia hili? Anasema kwamba mziki ni nini? Mziki ni tiba, basi ndio ndoa stress, au sio?
Sure.
Wazazi wako wanakusupport kwa hili au ndo hawafahamu?
Kwa mwanzo ilikuwa kazi kufahamu, kwa sababu nimeanza kupenda mziki tangu udogoni, lakini unajua unapenda mziki, una crew ya mziki, unabaki kusikiza mziki, unauimba peke yako ndani ya nafsi. Kwa hiyo mzazi hakuweza kunijua tangu mapema kama napenda mziki. Nilikuwa napenda, ananiona, lakini hakuweza jua kwamba napenda kiasi hiki. Nilipofika chuo nikapata nafasi. Si unajua ukifika chuo unapata muda, unapata fedha, unapata na crew ya watu. Basi hivyo vitu vitatu vilinisaidia mimi kuanza kujiinua kwenye mziki. Nikaanza kupiga gita, nikaanza kuimba. Kwa hiyo nyumbani wameanza kujua hivi karibuni. Kwa support wanaonipa, nadhani wananipa support kwa sababu kama mtu angenikataza au kama mama au baba angesema no, usifanye hivi, basi angekuwa hajanipa support. Lakini kwa sababu ananiona nafanya na hacomment vibaya, ananiruhusu niendelee kufanya, nadhani wananisupport katika hilo.
Kwa unafanya mziki wa Bongo Flava, R&B, I mean hip hop au gospel au vyote kwa pamoja?
Mimi naweza nikasema nafanya mziki wote mzuri. Namaanisha nini ninaposema mziki mzuri? Mziki wote mzuri, inaweza ikawa ni inspirational song yenye ladha ya gospel, au inaweza ikawa ni bongo flava ambayo kiuhalisia inaweza ikasikilizwa na rika yoyote ile. Ili mradi ukawa mziki mzuri ambao unaweza ukamtibu mtu, mimi naweza nikaufanya. Kwa hiyo bado sijasema kwamba nafanya gospel au nafanya bongo flava au nafanya hip hop, no. Nafanya mziki wote mzuri ambao naweza nikauplay kwenye strings. Napenda kuita strings, gita langu. Yeah.
Okay, unajua huu ni mwaka 2021 ndio? Na mwaka 2020 kuna mengi sana yalipita. Unaweza kuniambia kitu ambacho hutakuja kusahau kwa mwaka jana?
Kwa mwaka jana kimoja au nitaje vingi?
Kimoja tu.
Kwa mwaka jana sitaweza kuja kusahau kitu kimoja. Nilijaribu kutaka kuanzisha mahusiano.
Oho!
Yeah, sitataka kuja kusahau na sitasahau. Nilijaribu kutaka kuanzisha mahusiano, lakini nilitathmini vitu vingi, kutokana na mambo kuwa mengi, mambo yapo mengi duniani unajua. Kwa hiyo mambo nikaona yamenitingatinga, nilishindwa kumalizia goli yenyewe. Anasema nimefika mpaka ndani ya 18, natakiwa nifunge ni score. Man, nikafail, nikaona no, I need to keep going kwanza, niachane na mahusiano then nitarudi.
Kwa
Yeah, hiyo sijisahau kwa sababu nilijikuta nimeshaanza kufall, unajua? I've done, ndo natakiwa nitoke. Yeah, sitakuja kusahau. Ilikuwa ili pain kidogo, ili ni stress, lakini it's fine.
mdada alikuwa tayari kashakuja.
Hamna, na mimi nami ni msiri sana. Kwa hiyo na yeye mwenyewe sikumweka wazi kivile.
Kwa hiyo kimwona tu hivi afu ikapita hivi.
Yeah. Sure.
Wewe kujiumiza.
No, it's fine. Ni experience pia, tunajifunza. Tunaanguka, tukianguka tunajifunza.
Kwa huna mpango tena?
Nao mpango.
Aha, hebu tupatie qualification za pisi yako.
No. Si vyema sana kusema nataka awe namna fulani, ila nadhani ni ngumu. Nadhani ni ngumu mimi kuelezea. Yaani nielezee niongelee upande upi, kwa sababu najaribu kutafuta upande gani natakiwa niongelee, naona
Inawezekana yote kambi yao.
No, sio yote kambi, kuna nyingine sio kambi.
Aha, yaani huangalii sura, tabia, shepu au yani dini au yoyote kambi.
Yaani nazingatia vingi. Nazingatia vingi. Nazingatia vingi. Napenda mwanamke mzuri, ambaye yuko cool, hana mambo mengi.
Kwa sisi wabaya watoto nani?
Hapana, wote wako wazuri, wanawake wote wako wazuri, ila the way mwanamume anataka mwanamke wa aina gani, basi hapo ndo tunasema wanawake wanatofautiana. Kwa mimi nampenda awe cool, awe simple, alafu napenda apende mziki.
Kwa hiyo ikitokea sasa umepata pisi na umefuru sana na yeye hapendi mziki kabisa, inakuwaje?
Unajua msanii mmoja mkubwa Diamond aliwahi kusema tabia tunabadilishana, eh? Ya, tutabadilishana.
Wote utabadilisha apende mziki na ikigoma?
Tutabadilishana na atapenda mziki. Hawezi kugoma. I swear.
Mimi sio mwongeaji sana kwa sababu kila mtu anapenda burudani na wako ambao wanapenda burudani na wanatamani wasikie chochote kitu ambacho umetuletea siku ya leo. Hebu tuonjeshe kidogo.
Okay. Sijui nitembee na wimbo gani?
Actually kwa sababu umemtaja Diamond twende naye.
Kwa kumbe nilifanya makosa kumtaja Diamond. Okay? Yeah. No, no. Oh, no, no. No, no, no. Do, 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 do. No, no. I swear love give me fever. Every time you come, I got a shiver. Now you be the one, just believe that. La diva, my diva. Oh, you turn back my John Cena with the sexy body Carolina. For your love I gon' fight like John Cena. Hata kama nikiwa nguvu sina, nikupe kila kitu, yeah, mchana kwa usiku, yeah, tufanye mavitu baby, baby mavitu baby, nikupe kila kitu, yeah, mchana kwa usiku, yeah, tufanye mavitu baby, baby mavitu baby. So take it slow now point, JJ you put it JJ, JJ you put it, oh no no no, JJ you put it JJ, JJ your body JJ baby, JJ your body JJ, JJ your body, do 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 do, no no. See, I hope you know say this is say when you carry your body go make me the kwe kwe kwe. Ah, baby kwe kwe kwe. Njoo kupake wese nese nese zame ndani na rungu komediki. Ah, baby kwe kwe. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na na. Nikupe kila kitu, yeah, mchana kwa usiku, yeah, tufanye mavitu baby, vitu baby, nikupe kila kitu baby, mchana kwa usiku, yeah, tufanye mavitu baby, mavitu baby. So take it slow na point.
Eh bana, eh bana, eh bana, eh bana. Yaani ni afadhali bana ufanye interview na watu entertainment ambao unaweza hata kwa kuimbia. Yaani nimefanya interview na Manyax hata picha bure hajanipiga. Aisee Manyax kokote uliko. Aisee hongera sana.
Shukran sana, shukran sana.
Yaani unaweza mashallah.
Kwa kiasi chake.
Ah, jamani unajua vipaji kama hivyo wako wachache.
Wapo wengi, wapo wengi kiukweli, kiuhalisia wapo wengi, sema kuonekana.
Wako wachache, unajua kushika hivi, maana naweza nikashika na nisijue cha kufanyia.
Yeah, sure. Ila ukipata muda wa ku practice, wa kujifunza, unajua.
Kila kitu ni hobby, unajua vitu vingine hivi sio kila mtu ana hobby nacho.
Yeah, sure.
Okay, tunashukuru sana. Mimi nataka nijue sasa changamoto ambazo unazipatia, alafu wewe ni mwanafunzi, unapata wapi muda sasa wa kumanage kwamba nitajifunza kupiga gitaa, nitaburudisha, alafu pia nitasoma?
Kiuhalisia naweza nikasema ukiongelea swala la muda kama changamoto, mambo mengi tungeshindwa kuyafanya kama tukiona muda ni changamoto. Ndani ya siku kuna masaa 24. Yale masaa 24 kuna namna nyingi ambayo tunaweza tukafanya masaa 24 yakawa masaa 50. Kwa nini nasema tunaweza tukafanya masaa 24 ya masaa 50? Ni ratiba. Inategemeana na ratiba yako umeipangaje na vipi uko punctual. Kila kitu kinaweza kikafanyika. Uka practice, ukasoma, uka meet na friends, ukakumbuka nyumbani, ukatimiza kila kitu ambacho kinakuhusu kwa muda ule wa masaa 24 na ndani ya siku 365 katika mwaka unatimiza kila kitu. Yeah, ni swala la ratiba na kuwa punctual na muda.